Ndugu wananchi, naomba kuzungumza kwa muda mfupi kuhusu kushambuliwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Usiku wa kuamkia jana tarehe 9 Juni 2020 majira ya saa 7 usiku, watu watatu wasiojulikana walimvamia, kumshambulia na kumuumiza vibaya mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, nyumbani kwake katika eneo la Sengia, Area D, Dodoma. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba Mheshimiwa Mbowe amevunjwa sehemu ya kifundo cha mguu wake wa kulia na kuumizwa sehemu nyingine za mwili. Watu waliomshambulia walikimbia na kutokomea gizani. Shambulio hili ni mfululizo wa mashambulizi dhidi ya viongozi na wanachama wa Chadema. Ni shambulio la pili dhidi ya kiongozi wa juu wa Chadema kufanywa katika mazingira yanayofanana. Tarehe 7 Septemba 2017, kama mnavyokumbuka, mimi mwenyewe nilishambuliwa kwa risasi nyingi katika eneo hilo hilo la Area D. Kama ilivyokuwa kwangu, mwenyekiti Mbowe naye ameshambuliwa nje ya makazi yake ndani ya eneo la nyumba za viongozi wa serikali mjini Dodoma. Kama ilivyokuwa kwangu, eneo hilo pia lina ulinzi mkali na wa muda wote. Na kama ilivyokuwa kwangu, walinzi wote waliondolewa kwenye lindo lao. Mara hii tumeambiwa ni kwa lengo la kuwaepusha na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Kwa mara nyingine tena, serikali ya Rais Magufuli na vyombo vyake vya usalama, hasa jeshi la polisi, inatuasa tuwe watulivu wakati vyombo vya usalama vinafanya uchunguzi wa kina juu ya tukio la kushambuliwa kwa mwenyekiti Mbowe. Hatuwezi kuwa watulivu tena kwa sababu sasa ndivyo tulivyoambiwa mwaka 2017 kufuatia kushambuliwa kwangu. Wakati ule jeshi la polisi liliahidi kuchunguza kwa kina mazingira yote ya kushambuliwa kwangu. Hadi leo jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote ya uchunguzi wake huo kama kweli ulifanyika. Hadi leo jeshi la polisi halina mshukiwa, mtuhumiwa wala mshtakiwa wa shambulio lile. Wakati ule Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai, aliielekeza kamati ya kudumu ya Bunge ya Ulinzi, Usalama na Mambo ya Nje chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Mheshimiwa Adadi Rajabu kufanya uchunguzi wa kina wa mazingira yote ya kushambuliwa kwangu. Kamati hiyo haijawahi kutoa taarifa yoyote ya uchunguzi wake kama kweli ulifanyika, au kusema ni kwa nini taarifa hiyo haijatolewa mpaka leo. Mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni aliposhambuliwa kwa risasi katikati ya mkutano wa kawaida wa bunge, Spika Ndugai alitangaza katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Azam kwamba tukio la aina hiyo lilikuwa la kipekee na wa bunge la bajeti na kuelekea mwisho wa maisha, na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu ameshambuliwa na kuvunjwa mguu. Hatuwezi kuwa watulivu tena kwa sababu nyingine. Kauli za kuwadharau na kuwakejeli waliofanyiwa uhalifu kwa lengo la kuhamisha mjadala wa matukio haya ya kihalifu na kuyafanya yaonekane kama matukio ya uhalifu wa kawaida au yasiyostahili kupewa uzito wowote zimeanza kutolewa tena. Niliposhambuliwa mimi, tulisikia kauli za viongozi na watendaji wa serikali kwamba nilijishambulia mwenyewe, nilijipiga risasi mwenyewe. Baadaye tulisikia kauli kwamba nilishambuliwa na watu waliotumwa na mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mbowe kwa sababu ya kugombania madaraka ndani ya chama. Baadaye viongozi na watendaji hao walihamisha mjadala na ikawa uchunguzi wa polisi hauwezi kufanyika kwa sababu Chadema imemtorosha dereva wangu na mimi mwenyewe nimekimbia kesi na kadhalika na kadhalika. Lakini sio kesi ya kushambuliwa kwangu tu. Ben Saanane alipotekwa nyara na kupotezwa mwezi Novemba mwaka 2016, viongozi na watendaji wa serikali walisema hadharani kwamba amejiteka nyara mwenyewe au amekimbilia nchi jirani. Hadi sasa Ben Saanane hajulikani alipo, na serikali hii na vyombo vyake vya usalama haijawahi kutoa taarifa yoyote ya uchunguzi wa tukio hilo la utekaji nyara. Na jeshi la polisi hadi sasa halina mshukiwa, mtuhumiwa wala mshtakiwa katika swala hili la kutekwa nyara na kupotezwa kwa Ben Saanane. Mwandishi habari Azory Gwanda alipotekwa nyumbani kwake na waliotajwa kuwa mapolisi na kupotezwa miezi michache baadaye, viongozi na watendaji wa serikali walisema hadharani kwamba amejiteka mwenyewe au amehamia nchi jirani. Baadaye aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria akakiri kwenye mahojiano na shirika la habari la Uingereza BBC kwamba Azory Gwanda ameuawa kama walivyouawa mamia ya wananchi wengine wa maeneo ya Kilwa, Kibiti, Mkuranga na Rufiji. Hadi leo Azory Gwanda hajulikani alipo na wala hakuna taarifa yoyote ya uchunguzi ambayo imewahi kutolewa na serikali na jeshi la polisi juu ya kupotea kwake. Na jeshi la polisi halina mshukiwa wala mtuhumiwa wala mshtakiwa katika kutekwa na kupotezwa kwa Azory Gwanda. Kiongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Abdul Nondo alipotekwa nyara, kuteswa na baadaye kutupwa maeneo ya Mafinga mkoani Iringa, hadithi ya viongozi na watendaji wa serikali ya Magufuli ilikuwa ile ile ya Ben Saanane na Azory Gwanda, kwamba Abdul Nondo naye amejiteka nyara mwenyewe na kujipeleka kwa mchumba wake Mafinga. Na jeshi la polisi sio tu lilimshtaki mahakamani eti kwa kutoa taarifa ya uongo polisi, bali pia lilitafuta hata mwanamke wa kuja kutoa ushahidi mahakamani kwamba Abdul Nondo alikuwa amejipeleka mwenyewe Mafinga. Baadaye mahakama ya hakimu mkazi wa Iringa ilitupilia mbali madai hayo kwamba Abdul Nondo alikuwa amejiteka mwenyewe. Hata hivyo, hadi leo hii jeshi la polisi halina jina la mshukiwa wala mtuhumiwa wala mshtakiwa katika kesi ya utekaji nyara wa Abdul Nondo. Sasa ndugu zangu, mbunge, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini ameshambuliwa na kuumizwa vibaya nyumbani kwake, na kauli zile zile za kudharau, kukejeli na kufifisha uzito wa kitendo hicho cha kihalifu zimeanza kutolewa tena. Sasa tunawasikia viongozi na watendaji wa serikali na wapambe wao ndani na nje ya bunge wakitoa kauli za kejeli kwamba Mheshimiwa Mbowe hakushambuliwa bali ameanguka mwenyewe kwa sababu alikuwa amelewa. Mara wanahoji kwamba alikuwa wapi na anafanya nini usiku wa manane hadi ashambuliwe. Na wengine wanahoji kwa nini alikuwa anatembea peke yake bila kuwa na mlinzi binafsi. Ndugu zangu, kunywa pombe na kulewa sio kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania na wala halihalalishi mashambulizi dhidi ya mtu yeyote. Aidha, Hakuna tangazo lolote la hali ya hatari linalokataza mtu yeyote kutembea usiku. Kauli hizi ni maandalizi ya kuhalalisha vitendo hivi vya kihalifu au kuvififisha uzito wake. Haya ni maandalizi ya kuhalalisha jeshi la polisi kutofanya uchunguzi wowote wa tukio hilo. Tukinyamaza na kusubiri uchunguzi ufanyike, hakutakuwa na uchunguzi wowote. Kama kawaida yake, jeshi la polisi halina na halitakuwa na mshukiwa wala mtuhumiwa wala mshtakiwa katika kesi ya kumshambulia mwenyekiti wa Chadema.